Naam, karibu Ramani TZ, na mbele yako hii ni nyumba ya vyumba vitatu kama unavyoweza kuiona. Ni nyumba ambayo ina urefu wa mita 14.5 na upana wake ni mita 15. Kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya Ramani TZ, Ramani za Nyumba, usisahau kulike video hii na kusubscribe chaneli hii, na ikiwa utaipenda ramani hii au ramani nyingine katika chaneli yetu, kwa mahitaji ya ramani hizo usisite kutupigia kupitia 0679253640. Hii ni ramani ya vyumba vitatu ikiwa ina chumba cha master na chumba kimoja ikiwa ni self contained na chumba kimoja ikiwa ni single bedroom. Kwa uzuri tuiangalie floor plan yake, na hii ndio floor plan yake, na kama unavyoweza kuona hii ni entry porch, na hapa tunaingia katika living room kama unavyoweza kuona, na kushoto hapa tuna dining room na mbele tuna jiko, na hapa tuna pantry. Pantry hii itakuwa ni store. Hii kwa sisi nyumba zetu za Kiafrika tutaifanya kama store ya jiko. Kadhalika hapa nje kuna laundry kwa ajili ya kuweka mashine za kufulia. Hii ni kitchen yard au veranda ya jikoni, na hapa kuna access ndogo ya kuingia katika chumba hiki ambacho ni self contained. Hapa una option mbili, either mlango huu uache au uuzibe uweze kuingilia katika mlango mmoja huku ndani. Na hiki chumba cha master ni chumba ambacho kimejitenga kama ambavyo watu wengi huwa wanapenda master ijitenge upande wake, na kama unavyoweza kuona sebuleni kuna open door ndogo ambayo kuna mlango wa master pia umejificha hapa. Hii pia imeweka privacy nzuri ya chumba cha master. Unaingia katika chumba cha master chenye ukubwa wa namna yake, na hii ni dressing room na hiki ndicho choo cha master. Tukienda kushoto ambako ndiko kuna vyumba viwili vya ziada vilivyojitenga ambavyo utavipatia kupitia katika dining hapa, na hapa kuna open door ndogo, na hii ni passage. Kwa maana hiki ni choo cha public, ikiwa hiki ni choo na hii ni bafu. Hii ndio kile chumba single ambacho yeye hali zake zote atazitumia katika vyoo hivi hapa pamoja na wageni watakaohudhuria katika nyumba hii. Lakini huyu ambaye ana self contained room, yani ana choo chake, aidha akitumia choo chake au atumie choo cha jumuiya, kadhalika hakatazwi. Na hii ni baadhi ya michoro yake kama ambavyo unaweza kuona, na hii ni baadhi ya mionekano yake katika elevation, ikiwa huu ndio muonekano wake wa mbele, na huu ndio muonekano wake wa nyuma, na huu ni muonekano wake wa kushoto, na huu ni muonekano wake wa kulia. Mpaka kufikia hapa nitakuwa sina la ziada, nikukaribishe wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya Ramani za Nyumba, Ramani TZ, kulike video hii na kusubscribe channel hii. Lakini kwa mahitaji ya ramani hii na ramani nyingine pia usisite kutupigia kupitia 0679253640. Mpaka kufikia hapa nitakuwa sina la ziada, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Karibu sana.